Okay guys, sasa tumeona huu mwezi wamezaliwa wanawake wawili ambao washawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Rayvanny. Though mmoja bado yuko katika mahusiano hayo na mwingine alishavua kofia. Huyu hapa anaitwa Paula. Paula amekuwa na birthday hii wiki, wakati FAHVANNY yeye amesema umwezi wote ni wa kwake, kwa hiyo mtu yoyote asiuguse. Sawa eh? Sasa hivi Paula yuko kwenye mahusiano na mwanakaka Marioo, sawa. Na jana Paula alianza kufanya birthday kuanzia kwenye yachi, baadaye akaenda zake kwenye party. Sasa tutaangalia Fahyma alichokifanya baada ya Paula kufanya birthday yake kwenye boti. Maana tunaona ghafla tu baada ya Paula kuposti picha iko katika boti, wanakula bata na nini, tukaona FAHVANNY naye ameposti yuko kwenye boti. Eh? Okay, sasa tuanze na birthday ya Paula, au sio eh? Alafu tutarudi pia kwa Fahyma. Tukienda kwenye Insta story ambako Paula ndio hupenda sana kuposti posti zake, tunaona hii ni baada ya kwenye yachi. Lakini hii hapa ndo mambo yalivyokuwa kwenye boti huko. Hivi ni boti ama yachi? What's the difference guys? Kwa sababu Fahyma kule ndo ameposti huko kwenye yachi sasa, yani lile classic hatari. Lakini hii nadhani ni boti tu ya kawaida, na hii ndio ilikuwa keki yake, na umri wake kwa sasa ni miaka 21. Marioo aliweza kumuimbia bebe wake bwana. Lakini ilipofika mida mida hivi ikabidi watoke na kuelekea sasa kwenye party ambayo ni dina wenyewe wanaita, ambako huko sasa ni sio mchana tena, ni night, na walialikwa wageni ambao hawawezi mambo ya kujirusha rusha huko kwenye mayachi, sio kwenye maboti. So habari ya maboti iliishia mchana, ambapo Marioo alimwaga hela kweli kweli, wakati anatunza kwa kuzimwaga hivyo, na pembeni kuna maji, kulikuwa kuna watu wako sharp sana kuziokota ili zisije zikarukia kwenye maji, au sio bwana eh? Sasa Paula bwana jioni akaenda katika kihall kidogo ambacho kilikuwa kimeandaliwa kwa ajili ya dina ya watu wachache, na mnaona jinsi ambavyo palikuwa pamependeza, yani sio poa kabisa. Sehemu ndo ilikuwa iko hivyo, wageni waliwekewa meza zao za kukaa kama hivyo, na ameshare hizi video ili tuone jinsi ambavyo usiku wake ulikuwa, na hapo ndivyo alikuwa anaingia na boyfriend wake. Siku hizi bana mila za Kiafrika zimekuwa kama za kizungu, yani unaingia na boyfriend fresh tu wakati hata kwenu hajajitambulisha. Of course mama anamjua lakini kijuujuu. So usiku ndo Paula hivi alivyoweza kupendeza. So huo ulikuwa ni mtoko wake wa usiku, akawalisha watu keki.
So nacheka cheka hapo kama chizi mgeni.
Okay, so usiku Paula alipendeza jamani. Si poa kwa kweli. Aliwalisha keki watu mbalimbali, na watu hawa ni wageni wa heshima walioalikwa na kuhudhuria katika hii sherehe ya Paula. Palipendeza sana. Uzuri ni kwamba Paula hakumind business ya mtu wa aina yoyote ile. Kwa hiyo sijui Fahyma akafanya hivi na yeye afanye, no. Yani tofauti na kilichotokea kwa Alikiba na Diamond, ambapo Diamond alikuwa Alikiba akifanya kitu anakwenda kujibu kule. Lakini kwa upande wa Paula ilikuwa ni tofauti. Walikuja rafiki wa mama zake na director wa tamthilia Jua Kali na crew yake na timu yake walifika wakamtunza hapo, mnaona eh. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mazuri sana. Hao ni marafiki wakubwa sana wa mama yake. Lamata na Kajala ni washikaji kinoma noma yani. Japokuwa hatumuoni Kajala kwenye Jua Kali, inawezekana uwezo wake kidogo ama hakuna sehemu ambayo inahitaji cast yake, lakini Dina ilipendeza sana jamani. Hawa watu wana hela ete. Hizi hela wanapata wapi wakati duka lishafungwa? Anyway, kiufupi na kiukweli ni kwamba party ilinoga, ilikuwa imetulia. Yes, ngoma za Marioo ndo zilikuwa zinatawala sana katika huu usiku. Mwanzo tulikuwa tunadhani inawezekana ni wanafanya labda kiki au maigizo, lakini siku zinavyozidi kwenda tunaona mambo yanazidi kuwa serious. Paula alibadilisha nguo. I say, huu mwezi kuna watu wana mabegi ya nguo kwa ajili ya sherehe. Ukiangalia hapo utagundua Paula amevaa nguo nyingine. Nataka kusema Paulo. Anyway, Paula alipendeza, akabadilisha nguo. That means kwamba ni hela imetumika, ma cocktail, ma mocktail yalikuwepo kama yote. Katika upande wa vinywaji bwana, nahisi wanakuaga na mtu mmoja ambaye anawapatia sana, kwa sababu mimi sijai kuona, nishai kwenda kwenye party ya Paula moja na vinywaji vinakuaga on point kinoma noma. Juma Lokole naye akiwa kama mjomba alishiriki kikamilifu sana katika birthday ya Babi Badi Babi, hata keki pia imeandikwa hivyo, au sio? Okay, tuachane sasa na masuala ya Paula, twende kwa Fahyma, mwanadada Fahyma, ama mama nani ndio Mama Jaden. Sasa Mama Jaden party yake hivi amefanya party? Mama Jaden hajafanya party, hela yake almost yote ameinvest kwenye Kupiga picha, kwenda malocation, kununua nguo, kununua wigs. I mean, ni kukodi kwa sababu mara nyingi mastaa wamekuwa wakikodi hizi nguo. Hawezi kununua alafu akitoka hapa ametoka kwenye hii yacht kwa sababu hii ndo yacht sasa. Zile nyingine ni boat, hii ni yacht. Sawa eh? Akitoka hapa anakwenda kuiweka hiyo nguo kabatini, kitu ambacho sidhani kama kuna mtu mwenye akili zake timamu anaweza akafanya. Sawa. Kwa hiyo mara nyingi wamekuwa wakizikodi hizi nguo. Hii nguo kifuani imekaaje jamani? Anyway, sawa. Sasa Paula mmeona boti ambayo alikuwa ameipanda. Sawa. Alafu angalia hii yacht ambayo Fahyma amekuja kuipanda. Hapa ameposti hizi picha zake alafu akaandika caption expensive shit. Sawa. Nadhani mtakuwa mmenielewa akiwa anamaanisha kwamba inawezekana wale wengine ni cheap, boti yao ni cheap. Vita bado ni kubwa, vita bado inaendelea, lakini queen hapa, huyu ni the queen, alishasema jamani, huu mwezi wa 7 ni wangu, niachieni. Lakini kuna watu wameuingilia, so anajaribu kidogo kuwaweka katika places zao kwamba stay at your place bana, huu mwezi ni wa kwangu, ni birthday yangu na mimi ndo boss baby, utaniambia nini? So Fahyma amemlipa Paula kwenda kufanya birthday yake kwenye maji. So kama nilivyoambia mwanzo, yeye mambo ya mapatipati hataki. Yeye anachokifanya ni kwenda kutafuta outfit, kupiga picha, imeisha hiyo. Lakini pia mnaona hii gari hapa kwenye kiti kuna jina lake. Kwa mujibu wake mwenyewe anasema kwamba Rayvanny amemnunulia hii gari kama zawadi ya birthday yake. Yes, kwenye yachi kuna bonge moja ya kitanda ambayo unalala wewe. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema sasa hivi Fahyma amekuwa boss lady kinoma noma.
I'm in LA, Rodeo Drive. I'm in New
Yes, hatujui Fahyma anafanya kazi gani, lakini tunajua tu Fahyma anauza nguo. Anauza outfit, yani ukitaka viatu, ukitaka nguo, ukitaka nini, hasa hasa za hawa wanaojiita mabadibadi hawa ndio viko kwake. Hata Paula ashawahi kununua kitu kwa Fahyma kabla hawajatibwana, kwa sababu ndio vitu ambavyo Fahyma anauza, vitu ambavyo Paula anapenda. Lakini kwa sasa hivi itakuwa ni ngumu. Umeona kitu umekipenda kwa mke mwenzio utaenda kununua kweli? Inakuwa ni ngumu kidogo. So hii ndio boti ambayo Fahyma ameweza kuichukua. Yaani ni hatari. Yaani ni sitaki kuongea sana. Sijui nani anasimamia umchongo kwa sababu mimi sidhani kama Rayvanny, okay. Team Vani msije mkaja kuniua bure. Anyway, nani anasimamia umchongo? Hebu drop comment yako hapo uniambie wewe mawazo yako, unadhani Fahyma mwenyewe ana afford ama Mr. Chui ana afford, ama unadhani kuna kitu gani, ama ni ubalozi huko hapa unaendelea, ama ni aje? Usisahau kwamba Fahyma siku hizi ni mwigizaji na yuko katika tamthilia ya Huba. So kama unapenda kumuona Fahyma akiwa anaigiza,
Nataka kumuoa mama yako. Na hichi kidosho si.
kwa hiyo kama unataka kumuona mwanadada akiwa anaigiza ama kuona kazi zake, basi unaweza kaenda kuangalia katika DSTV. Nadhani pia wana application kwa wale ambao hamna access ya kuweza kununua vingamuzi, unaweza ukadownload app yao. Maybe wameweka, mimi sijai kudownload na sijui chochote ambacho kinaendelea katika hiyo app yao huko. So unaweza ukajaribu kufuatilia fuatilia kama unataka kumuona. Najua kuna watu ambao wanampenda sana Fahyma. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja kati ya hao watu, basi unaweza ukamwona akiigiza katika hiyo tamthilia kwa kutumia kingamuzi ama application zao. So guys, hizo birthday watu watatoa na roho huu mwaka kwa sababu kila mmoja anataka kuwa the best. Kila mmoja anataka kuwa yeye ndo mtu mbadi. Kwa hiyo haya, endeleeni kutufurahisha. Sisi tuko hapa kwa ajili yenu, tuko hapa ku like picha zenu, mkiposti sisi tuta like, tutawaposti pia, tutareposti YouTube huku, mtakuja tu kujikuta huku. Nyie endeleeni kupasuka hela hizo, kila mmoja akitaka kumshinda mwenzie, kwa sababu sometimes hivi vitu vinakuwaga vinamaliza sana hela ujue. Yaani vinamaliza hela ambayo pengine hiyo hela ungeiwekea kufanya malengo ungekuwa mbali kweli kweli. Hapa ni siku ambayo Fahyma alipata ubalozi. Kesho mimi nitawaletea tofauti ya Fahyma na Paula katika swala zima la sanaa. Yaani kuna watu ni famous lakini kwenye sanaa sio watu wa kuwa wasanii. Yaani wako hivyo tu, wanatakiwa tu kuwa popular, ni ma public figure lakini sio wasanii. Ukimweka kwenye kuigiza hakai, kuimba hakai, labda kupiga picha za Instagram kwa sababu wana miili mizuri. That's it. Lakini vipaji hawana. Sasa Paula tushamuona akiigiza na Fahyma tushamuona akiigiza. So kesho nitawaletea tofauti kati ya Paula na Fahyma katika swala zima la sanaa, iwe ni sanaa ya kuimba ama ya kuigiza. Though hatujawahi kumsikia Fahyma akiimba wala Paula. Guys, mimi bwana sina la ziada. Acha tu niwatakieni siku njema na muendelee kubaki na sisi. Lakini wakati unaendelea kubaki na sisi, usiache basi kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo, hiyo ring bell hapo.
Ibonyeze hiyo, itakwenda kupatia ka notification fulani hivi kila muda ambao unakuwa nakuletea exclusive hapa, basi wewe unakuwa wa kwanza kabisa kujipatia notification kwamba bwana kimenuka huko, kuna update mpya mjini. Bye bye guys.